Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike? Uridhike. Nifanye kitu gani uelewe? Nifanye jambo gani uridhike?
Aha, aha, yeah man. Aha, aha.
Nifanye kitu gani uelewe?
Ah.
Nifanye jambo gani uridhike?
Unaona kifai baby girl, nifanyeje? Nimefanya mambo mengi nikuridhishe wewe, lakini girl.
Nifanye jambo gani uridhike?
Aha. Yeah man.
Jambo gani uridhike? Nifanye kitu gani uelewe?
Nifanye kitu gani uridhike? Wapi wewe? Ah.
Yeah man.
Uelewe. Nifanye jambo gani uridhike?
Yes. Eba, nilikuwa na cheki video kwenye YouTube. Natamani tuzungumzie video yenyewe kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa huonekani vizuri yani, najua, lakini pia wazo la kuja kufanya new version katika mfumo wa video, brother. Tuambie wazo, lakini pia hiyo idea and pia set ya hii video ni kali sana. Tuambie set ilikuwa vipi yani?
Kwanza the idea ya kufanya nani, kufanya the video ilitoka already years back before ile COVID-19, tuseme 2018, tulikuwa tunasema kwa nini turudie hizi nyimbo?
Okay.
And I think I used to have these discussions na my son, like, "Hey, daddy, you should do these songs one again kwa sababu they are really really bangers."
Oh, mwanao. Okay.
Mi sielewi yani, but I've grown up listening to this and it's still sounding good. We should do the videos. Anakuambia we should do the videos. So nilivyokuja nikafanya hapa nani ni bebe with Jinako, and then nikasema okay, nikamwambia director SPK, nikamwambia bwana, anza kuandaa script nani ya treatment ya Wange na Baby Girl, and nikirudi tutafanya.
Yeah.
And then I didn't come back.
Okay.
Hey, so imenichukulia almost what, 5 years tena kurudi in Africa. So nilivyokuja, was it last year, but one kitu kama hicho, katengeneza Omaria.
Yeah.
Tupata tu muda wa kutengeneza Omari, nikamwambia no, Baby Girl tutafanya ne. So last year nipo Kampala ndio tukasema okay, tunaenda kutengeneza Baby Girl, lakini this is the idea.
Yeah.
Very simple kama zamani ilivyokuwa ikifanyika. Unajua tulikuwa tuna mtindo, ukifika sehemu unaona kama hapa bango la Magic FM umelipenda, mnaambia hebu simama hapo tupige shot.
Yeah. Tuchukue shoti hapo. Yeah.
Kwenda kwenye ngazi kule nasema hebu tuchukue shot. So we used to have this, nikamwambia, you know, how about tufanye hivyo? Tusifanye kitu complicated. Tukifanya very simple kwenye hiyo nani warehouse video, tengeneze colors tatu, black, yellow, red, ambayo it is more like nani ile the flag ya Uganda.
Yeah. Yeah.
But on top of that tuchukue flag za East Africa zote na zenyewe tuziweke umo umo, kwamba everyone is represented, and then just one girl anapita huku na pale, yani kama zamani tulivyokuwa tunafanya.
Yeah.
So jamaa kaniambia, ah, this will bring actually ile feeling ya zamani.
Yeah, man. Yeah, super idea.
So hatutaki yale mambo, kwani kuna watu ambao wamekaa, "Oh bro, sasa angalia madogo anaendesha sijui ma Rolls Royce kwenye videos, wanafanya mansions, and then wewe umetengeneza video yani ambayo kuna ni yake low budget."
Yeah.
Kaambia siwezi kuwajibu mimi watu kama hao kwa sababu first of all mimi sina muda wa kujibu mtu ambao haujajua hata yani hauelewi kitu, the reason ya mimi kufanya kitu.
Yeah.
Unakuja unakurupuka tu au hauulizi kwa nini hii imefanyika hivi. Yani hapo nitakuja hata kwenye online nitakujibu.
Yeah.
But the moment when you come with your judgmental nani mind, alafu nataka kutukana tu ili kuonyesha wewe unajua zaidi, sina muda na wewe. But the idea is kwamba tutaka ku keep it simple. Hata video ukiangalia transitions zenyewe tumefanya zile za zamani za flip flip nini, eh?
Yeah. Sure.
Kwa sababu tulikuwa tunafanya hivyo. But inapokuja sasa kwenye Wange, Wange is going to be another thing.
Yeah.
But for Baby Girl tulifanya hivyo, na idea ilikuwa ni kwamba my son was always pushing all the time, "Daddy, you need to do these videos again."
Yeah.
Na hata sasa hivi ananiambia kuna nyimbo watu hawazijui. It's like naongea on behalf of yani Gen Z ama watoto ambao nasoma nao ambao they love your music, wanakuja they find your music. Na naongea pia kwa wale ambao yani you've been away from Africa ambao hawajui hizi nyimbo nyingine. Umetoa nyimbo nyingi ukiwa Finland na umeperform ni, lakini kula hawazijui. How about baada ya kukaa studio record new songs, We do the reintroduction ya hizi nyimbo zote mpaka unapofikisha ile concert yako ya miaka 25, watu wameshajua now all the songs.
Yeah. Kabisa.
Nikamwambia, I think that's a good thing. So my son, kwa watu ambao wanashangaa anaongelea mtoto wake na watoto wengine, I have my other kids, my daughters and all that.
Good idea.
Like my son is active in my management.
Sure. Nice.
So he's very active. Yani alimwambia, "Dad, I want to learn, but I also have to give my views."
Super.
Nikamwambia, "No problem, karibu." So yani always nikifanya kitu namwambia, "Haya, tufanyeje? Umeona hivi, what do we do?" Na ndio kakaa, "Okay, let's do about the TikTok." So kwa hiyo tumemaliza video, umeona pale imeenda TikTok, watu wameanzisha challenge zao wenyewe na it is moving.
Yeah. Kabisa.
So najitahidi kujifunza zaidi about TikTok. Nikae niwe naweza at least na me every week kuwa live pale watu wananiona, lakini you know it takes time to the old dog to learn new tricks.
Yeah. Kabisa. Pole pole. Yeah.
So
Natamani tumpe maua director wa hii video.
SPK, Simon SPK, huyu ni kijana wangu, tumetoka mbali.
Yeah.
Nandi alifanya hata ile ya Nibebe, mimi na Jinako, na ndio kafanya Omaria. So na amefanya hii na nadhani kama sijakosea ndio atafanya nani Wange pia, kwa sababu amekuwa anaisubiri, anaambia bwana Wange naomba.
E bana, Wange ni balaa jipya.
So watu wamekuwa wanaomba. Kama ulivyosema nilikuwa sionekani kwenye Baby Girl na Wange vile vile sasa hivi yani imefika wakati wake kwamba tuitendee haki pia.
Yeah. Yeah. Kabisa.
So those are the songs ambazo ziko very significant in my career. So lazima tuzifanyie, tuzidumishe.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Ndio.
Wakati una leo nimekuinvite studio, of course nilishare poster na baadhi ya kwenye groups. Kuna mdau mmoja ni shabiki yako kitambo.
Yeah.
Aliuliza swali moja ambalo pengine unaweza ukamjibu. Anaitwa Rasili Kumi, yuko pande za Mtama Lindi huko kusini, si kama unapafahamu.
Yes, napajua.
Yeah. Akasema anyway, anasema najua siku hizi biashara ya muziki imehamia mitandaoni, lakini ili watu wakutafute mitandaoni lazima ufanye mahojiano redioni, hata kwa njia ya simu, which is interview unafanya sana, umeshafanya tangu umekuwa hapa Bongo.
Yeah.
Lakini pia akasema Brother D Muiza Kaka Mada is lini tutarajia atachia ngoma mpya
Ngoma yes.
mbali na hizi ambazo uko nazo?
So kwa hiyo ngoma mpya zipo, actually there's two songs. Kuna ambayo moja ni ballad na nyingine ni more club, tuseme old school dancehall ama raga. So kwa sababu mimi niko two sided. So nikisikiaga beat la raga yani napenda, nikisikia tu ile raga reggae napenda. Na kuna mashabiki zangu wengi ambao wanafikiri kwamba this guy is a dancehall artist.
Kabisa.
So sitaki kuwaangusha, ingawa si huwa nasema kitu kimoja, I don't like to do work because of you.
Yeah, kabisa.
Napofanya kwa sababu ya wewe, at the end of the day nitaishiwa. Je, ukiwa hutaki tena nikufanyie, nitakuwa namfanyia.
Yeah. Ni kweli.
So I do for me.
Wewe ni mwanamuziki unafanya any kind of music.
Yes, but also I do for me. Then wale ambao watafollow, they follow. If they love it, they love it. So the moment I start doing only for you, kesho utaniambia sikutaki tena, nimepata msanii mwingine, so nilie?
Yeah. Kweli.
Ah, hapana. So napenda raga, napenda reggae, raga, dancehall music. So kwa hiyo imebidi tu this time tutengeneze tracks mbili, ambayo ile more kwa the easy laid back track, actually ni Luganda, full Luganda track, lakini ni ballad, bonge power ballad.
Okay.
It's a power ballad ambayo nimefanya Kiganda. Kwa nini? Uganda amekuwa akicomplain miaka mingi kwamba sitaki kufanya kazi yote ya Kiganda, nafanya tu kwa Kiswahili.
Yeah.
And then ukija kwenye raga, ile ni Kiswahili ambayo tena nimemix kidogo Kenyan flavor kidogo. So kwa hiyo mtakuja kusikiliza na those songs nadhani zitatoka pamoja, zitatoka yani hiyo siku na drop two songs at a go.
Okay. Can't wait. Yeah.
Sijajua ni siku gani, lakini tukishamalizia mixing ya kazi then we shall drop those, yani hizo kazi kwa mkupuo.
Tutegemee kupata mashup wewe na mshikaji wako kutoka Uganda, Ino Mike, Ziggy D.
Zigidi, kuna kitu
Yeah.
ambacho tuseme namfanyia ama naenda kumfanyia. Yani yeye anataka nimfanyie production.
Okay.
Na itategemea. Sasa hivi ameamua, naona anapenda sana kuimba gospel stuff.
Oh.
Ame switch kidogo, lakini hajaniambia kama ame switch completely kwamba anatengeneza tu only gospel music ama ile ni kwamba this is only the belief side kwamba okay, now for me I just want to do a bit kwenda kwenye upande wa nani wa wanasema is it born again, kitu kama hicho.
Sawa sawa. Yeah.
So sijajua, Kama kaokoka tu, lakini kwamba mziki wa kawaida anaweza kufanya. Lakini muona last time alikuwa anatengeneza one hizi nani ama nani ama piano moja, yani ilikuwa bonge la pini, lakini ni gospel. So ila nataka nimtengenezee kazi. Na nimemwambia I will once I settle down naenda kutengenezea track. Sasa sijajua nataka iwe hivi, lakini we had already done kitu mimi na yeye, ingawa hiyo studio ilipofanyia sijui alifanya fanya kitu gani. Nilikuwa nimempigia bonge la chorus, hapo akawa amenyanyuka vibaya sana kwenye verses.
Eh bana.
So yawezekana hiyo hiyo track tukairudia, tukaitengeneza upya sisi, ikatoka. Ama tukatengeneza kitu kingine kabisa. So it will all depend on discussion ambayo nitakuwa nayo regarding his beliefs, kwa sababu wengine wakishaokoka mara nyingi hawataki kufanya mziki Wa kidunia, sijui, yeah, unaona.
wa kidunia.
So now and I respect that. Na hata kama akiniambia asifanye hivi, would you produce? I would still produce him because he's a very talented artist. Nimesha produce, there's one other artist ambaye anafanya gospel artist anaitwa Hana Kamara. She's from Sierra Leone. Na nimekuwa I'm one of her producers, visuals na audio. Lakini she does gospel.
Nice.
Yeah, anafanya gospel completely.
Nice.
Yeah, so kwa hiyo Warriors, mimi I respect watu na dini zao. Yeah, lakini but we'll do kwa sababu I love Ziggy's voice.
Yeah. Kwa kumalizia brother, najua we mbali ya kuwa mwanamuziki, producer, lakini pia mwandishi, we pia ni mtangazaji. Na tutegemee pengine utakuja maybe kuwa na radio program ama session zote mitandaoni pia tutegemee kuona very soon, ama iko vipi hiyo?
Nadhani it's been a long time coming kwa sababu since 2019 ndio nilikuwa nimepumzika tu, tuliacha kipindi chetu cha Boom Shakalaka Show kule Finland. So since then nimekaa nimeconcentrate zaidi kwenye Afro Sunday, kupush Afro Sunday there, nani ambayo tumekuwa tunayo Finland. But many people have been wondering, wanasema bwana, wanauliza, when are you going back to radio? Kwa nini usirudishe hiyo sauti kwenye radio?
Sababu vocal naisikia hapo ukizungumza.
Hey, asante sana.
Yeah, vocal ya radio kabisa.
So kwa hiyo walikuwa wanauliza sana, why don't you do hata kama podcast? Okay, talk about some things at least tuwe tunasikiliza. So.